Bwana Leonard,
Yeah, Gidi.
ni Ghost hapa.
Ni Ghost.
Habari ya asubuhi.
Niko salama Ghost.
Nini tena ilifanyika na mama watoto jamani?
Mama watoto ilifika tu mahali akaanza tu kurudi nyuma, nashindwa maneno, najaribu kumpembeleza anaenda juu, ikabidi tu aliendanga tu hivyo.
Ulikuwa unambembeleza kwa nini ilikuwa imefanyika Leonard?
Kuna mahali tu best yangu alileta mtaani tu nikaenda. Sasa kurudi tu akaanza kuniambia usirudi, endanga hivyo tu, hakuna haja urudi tena. Nikajaribu kumpembeleza tu ikawa ni matusi tu, tunajibishana vibaya.
Yaani tu ulienda akaanza kukutusi.
Ya, akaniambia wewe umeenda, sawa, hivyo tu, endanga tu hivyo tu. Nikamwambia my dear tu nisamee tu, nisamee tu, lakini ikafika tu akakataa kabisa.
Sasa nani alienda, wewe ama yeye ndo alienda?
Mimi sasa nilienda wakati sasa amekataa nirudi pale, sababu ilikuwa nyumba ya kukodisha. Ikabidi tu sasa mimi naye nikabidi tu nikaenda tu nyumbani, nikaenda sasa nyumbani sasa kwetu sasa kabisa.
Wewe ulikuwa umeoa ama ilikuwa ni vipi ndugu yangu?
Ya, nilikuwa nimeoa, tumeishi, tumezaa.
Huyu mke wako mmeoana miaka ngapi Leonard?
Since 20, tulianza tu rafiki 2012, lakini kuona rasmi tukaanza 2013.
2012.
Yeah.
Na mlikosana lini?
Tulikosana last year mwezi wa sita, mwezi wa saba.
2017.
Yeah.
Kwa hivyo ni kama mmeishi miaka 5.
Tumeishi naye miaka 5.
Watoto?
Watoto tuko nao 4.
Watoto 4.
Yeah, good.
Ndugu yangu mmeoana 2012.
2012 tukazaa.
Sasa ni 2017, mna watoto 4. Mnazaa kila mwaka?
Hadi kwa mfano nilimpata akuwa na mmoja. Sasa watatu hao ndio tumezaa, tulianza naye.
Kwa hivyo mmezaa watoto watatu tangu 2012 mpaka sasa hivi.
Yeah, good.
Una miaka mingapi bwana Leonard?
Mimi sasa hivi niko na 30.
Na yeye?
Yako 20, aliniambia 27, sikuwa na hesabu lakini but 28 hapo sasa.
Na hii nyumba mlikuwa mnaishi, nani alikuwa analipa?
Yeah. But yeye ndiye alikuwa analipa, lakini mimi sasa nilikuwa na tege yangu ilikuwa inachelewa, yeye ndiye alikuwa anashikilianga sana.
Sasa yeye ndo alikuwa anashikilia.
Kwa zaidi ni yeye, ilikuwa ni yeye, lakini nilikuwa nikipata na mbuti, but si yangu ilikuwa inakuja haraka.
Okay. Sasa wewe ndugu yangu shikilia tu hapo.
Yeah. Yeah.
Mara ya mwisho mmeongea ni lini?
Mara ya mwisho yeye ndiye alinitafuta juzi baada tumepoteleana, yeye ndiye alinipigia last kitu kama wiki mbili imepita sasa.
Alafu mkaongeaje?
Tunaongea tu lakini sasa bado tu nikawa anataka kurudi lakini bado simuelewi. Je, nikawa naona nikaa ananidanganya, lakini nikamwambia but nitakuongoja tu mimi siku nilikuomba msamaha, alikataa kunisamea, akasema but haina noma, aliniahidi mwezi wa 8 lakini bado siamini. Na nataka tu anisamee nijue ilikuwa makosa ni nini, ndio akaenda.
Haya, subiri hapo, acha niende kwa habari za saa 2:30 na mtafuta eh.
Haya, asante.
Oh, haijapokelewa jamani.
Hello.
Halo Mama Bravin.
Eh.
Habari ya asubuhi.
Poa.
Umeamka vizuri?
Eh.
Mambo mazuri?
Ya, niko poa kabisa.
Okay, mimi naitwa Ghost kutoka Radio Jambo.
Mhm.
Unaendeleaje?
Naendelea poa.
Radio Jambo umeshaisikia kweli?
Ya, nimeisikia.
Nishaisikia kitengo cha patanisho.
Ya.
Sasa kuna jamaa anasema mulikosana naye na anasema anasononeka sana, kwa hivyo angependa labda kuomba msamaha ili mweze kurudiana.
Eh. Mhm.
Unamjua bwana Leonard?
Eh, namjua.
Nini ilifanyika? Aisema Mama Bravo.
Eh?
Nini ilifanyika? Mlikosania nini jamani?
Alinikosea.
Alifanyaje?
Eh?
Alifanya nini?
Hata yeye si anajua tu yeye mwenyewe.
Lakini sasa si yeye ametuambia tu wewe ulikasirika ukaanza kumsomea nini nini ndio mkakosana.
Hapana.
Nini ilifanyika?
Kuna siku yenye nilienda home nikamwacha watoi.
Aha.
Mi kutoka home kurudi nikapata ya yuko.
Hayuko kwa nyumba
Eh, ameenda.
na watoto
Alikuwa amewawacha tu.
hiyo hiyo siku ama alikuwa ameshaondoka kitambo?
Ah, si ni hiyo siku tu yenye nilikuja nilimuacha nikaenda home nikarudi nikapata ya hayuko.
Same day.
Eh,
Alafu
Alafu akafunga simu.
Akatoweka. Alienda missing.
Akaenda na akafunga, alikuwa amefunga simu yake, ukimpigia hapatikani.
For how long?
Alinifungia simu karibu 2 days, 3 days hivi ndio akafungua.
Aha, kumpata ikakuwaje?
Sasa nikauliza yeye uko wapi? Ananiambia tu niko mbali sana na asemi mahali yako.
Yaani yuko mbali lakini hata hujui yuko wapi. Na kutoka siku hiyo hamjawahi kukutana tena.
Hapana, sasa si hata mi nikaenda home kwetu sasa.
Ukachukua watoto ukaenda zako. Na mumeoana kwa muda gani?
3 years.
Yes, anasema 5 kutoka 2012.
Kutoka 2012.
Na mna watoto wangapi?
4.
Mna 4 kids, eh? Haya, Leonard.
Yes, Bwana Ghost.
Mke wako yuko kwenye line, hebu zungumza naye.
Halo Mama Bravin. Hujambo?
Si jambo.
Maamuka mko wazima?
Tuko wazima kabisa, nimeraukia job.
Okay, mimi nimeleta shida kwa Ghost. Nione kama tutasaidika sababu mimi nimebaki hapa hivi tu nikiwaza nikiwazua.
Sasa itakuwa tena, nilikwambia ukuja mpaka nyumbani ukakataa.
Sasa ndio sasa kabla nikuje nyumbani nilikuwa naomba kama kuna mali nimeteleza, sababu lazima mwanadamu anateleza, naomba tu nisamee kwanza ndio tutapanga hayo mengine. Sasa ndio nilikuwa naomba tu, nilikuambia hata kama ungekuja tu tukuje kwanza nyumbani tutaenda, lakini sasa jua naogopa sasa, siwezi jua labda ni gani atatendeka pale, sababu je, nilikosa ndio, lakini naomba unisamee sana.
Mimi nilishakusamea kitambo.
Yeah, sasa sababu nilikuwa nikikuongelesha hatupatani, na tena nasema labda kuna kitu kinatokea mbaya, labda nikikuja pale, je, sasa ni ngumu, huwezi enda tukimbia hivyo.
Hakuna kitu itatokea mbaya.
Yeah. Sasa naomba unisamee tu, turudiane tu, tusonge mbele na mahali tulikuwa tumefika. Je, tumerudi nyuma tena na kimaisha? Sasa tu hatungekuwa hapa mahali tuko, labda tungekuwa mbali zaidi.
Mi sina kinyongo na wewe.
Oh.
Mama Bravin, kama una kinyongo na yeye mbona muishi pamoja?
Nilimwambia akuje nyumbani akakataa.
Unataka aje nyumbani ndio ajuane na wazazi?
Imagine hiyo muda yote hata ajuani nao hata hawamjui.
Ehe. Kwa hivyo hiyo ndio tatizo yako.
Hiyo ndio inanisumbua tu sana.
Na mali mlikuwa mnaishi, nani alikuwa anashughulikia mambo ya rent?
Tulikuwa tunashughulikia wote.
Mlikuwa mnasaidiana. Na hiyo nyumba sasa nani anaishi hapo kwa hiyo nyumba?
Sasa hata sijui sasa.
Wewe ulihama na kila kitu.
Zingine zenye zilinishinda mimi niliwacha.
Sasa bwana Leonard.
Yes, bwana Ghost.
Sasa mke wako unataka akuje wapi?
Akuja home, mimi niko home sababu mahali tulikuwa pale ni mahali tulikuwa tunakuwa tunafanya kazi tu. Sasa mimi kila mtu alienda kwao.
Kwao.
Sasa je, alitoka, mimi nilitoka nikaenda nyumbani naye akatoka akaenda nyumbani.
Sasa wewe unataka akuje kwenu nyumbani?
Yeah, bwana Ghost.
Na anapajua?
Anapajua hapo ndio tulianzia maisha, ndio tukaamua kwenda kwa hustle.
Oh, mlianza nyumbani kwenu?
Ndio tukaamua sasa tukaanza kwa hustle nje sasa ndio tukaachania huko nje.
Mliachania nje?
Ndio bwana Ghost.
Lakini sasa wewe unatakaje mke wako arudi na amekushauri kwamba uende kwao umchukue officially?
Bwana Ghost, nilikuwa nataka akamu kwanza ndio tupige mpango ndio tutembee naye tu pamoja.
Mpango aje na amekuambia kwamba wazazi wanakuhitaji uende uchukue mke wako officially?
Yeah.
Eh?
Bwana Ghost, haki anielewe tu, arudi tu kwanza ndio tuende.
Mama Bravin, unasemaje kuhusu hii kesi?
Mimi nasema wacha tu yeye akuje mpaka nyumbani. Kwa hiyo miaka 5 yote haki na hata hawakujia hawajai kukuona, si ni mbaya sana?
Waja hata wamjui ni nani?
Hata
Na kwao na kwenu umbali gani?
Ni mbali sana.
Okay, ni kama masaa mangapi unaenda the whole day?
Unaenda the whole day.
Kwani ni wapi wewe? Kwenu ni wapi?
Mi niko Webuye saa hizi.
Na yeye
Pia yako Transmara huko.
Transmara.
Okay, sorry.
Sasa
Yeah.
Bwana Leonard,
Yeah, bwana Ghost.
si umemsikia mke wako wewe, si unataka mke
Yeah, man.
na si unampenda?
Kabisa, kabisa kabisa.
Sasa na yeye amekuambia nenda nyumbani, kwani unaogopa kwenda kwao?
Ah, ananielewa mimi ndio mimi nakuanga ule mtu mwoga sikimbiliangi kitu hivi.
Mwoga kwa nini ndugu yangu? Unaogopa nini?
Naogopa kugongwa, boss, naogopa kugongwa. Je, unasikia tu huko unasikia wanagonga watu. Yeah, man.
Unaogopa kugongwa, kwa nini utagongwa ndugu yangu?
Sasa ni mtu tu ningemuona kwanza ndio nimwangalie tu tuongee.
Ah, sasa ndugu yangu Leonard,
Yeah, boss man.
ati unaogopa kugongwa. Kwa nini utagongwa? Nani atakupiga ndugu yangu?
Sasa huwezi jua yale wameenda kuongea pale Ghost manzi. Sasa juu unajua naogopa tu yani kuna vile tu labda ameenda kuongea vingine pale sasa ile.
Kwani ulikuwa unampiga Mama Brayo?
Hata ukimuuliza sijai mguza, tumepigana.
Mama Bravo. Mama Bravo. Hebu niambie, huyu mzee wako akikuja nyumbani atatandikwa?
Yeah.
Hapana, na nani sasa?
Bwana Bravo, Baba Bravo Leonard.
Yeah, man.
Kwa nini una wasiwasi na mke wako anaongea na ujasiri, anasema kwamba hamjawahi kosana ati vibaya, hujawahi kumpiga. Kwa hivyo ana imani kwamba ukienda nyumbani mambo yatakuwa mazuri.
Wacha ndapanga basi, lakini mimi kwangu mimi heri niseme ukweli, siwezi enda pale kabla ya kuja.
Wewe si nasikia ni kama German. Mbona German sijawahi kusikia German anaogopa?
Hata kama wewe ni mnati mtu wangu manzi, kwenda pale
Si wanati ni watu strong bana. Wewe ni mnati wa wapi bana ndugu yangu?
mimi mnatoa Kilgoris tu manze, lakini manze jo pale Western nasikia kule kwa wanaitana group. Unagonga mtu wangu kukuja pale manze, unakuja kugenya tu mtu wangu.
Na ndugu yangu, kwani wewe Leonard una wazee? Kwani utaenda peke yako? Si lazima uende na wazee ndugu yangu.
Wazee wapo, wazee wapo.
Wazee wapo. Mimi sasa ushauri wangu ni hivi bwana Leonard.
Yeah.
Sioni kama kuna tatizo na mke wako.
Yeah.
In fact hiyo ndoa yenu mimi nafikiri it's very okay.
Yes.
Kwa hivyo wewe umesema unampenda mke wako, sio?
Zaidi ya mno.
Fanya hivi. Kusanya wazee.
Yes.
Si mnaongea kwa simu na mama Bravo?
Yes, tunaongea naye.
Yes, umweleze siku fulani mimi nimepanga nikuje na watu wangu. Tukuje introduction at least wazazi wajue, alafu Mama Bravo mara moja mkirudi hata mnaweza rudi na yeye the same day. Ama vipi Mama Bravo?
Eh?
Ama ni aje?
Atumesema aje?
Nasema apange na wazee, akwambie ni lini anakuja nyumbani.
Eh. Eh. Mhm.
Baada ya yeye kuja nyumbani akajulikana, labda hata immediately unaweza rudi nyumbani au vipi?
Mm. Eh, ni hivyo.
Eh?
Si ndio?
Yeah, well done Leonard.
Sasa bwana Ghost, nilikuwa nafikiri yeye anaonaje, labda mimi niko najisukuma kwake sana.
Yes.
Sasa sijui kama ataniruhusu nifanye tu mpango ingine tu fresh.
Unaongea nini sasa ndugu yangu tena?
Namaanisha hivi, inaweza kuwa labda ninamforce, labda hakuwa anataka, labda kuna vile
Eh? Kukuforce aje? Si umesikia wewe sasa Leonard unaharibu maneno. Umesikia mwana mrembo ashasema panga uende kwao, inamaanisha anakuhitaji. Ama ni vipi Mama Bravo?
Akuje tu home alafu tuende wote.
Sasa sikia hiyo ndugu yangu Leonard. Unaenda home na mtatoka na yeye.
Sasa poa basi mtu wangu, mimi sina ngori na anajua vizuri.
Haya, maneno ya mwisho matamu bwana Leonard ambayo unapata kuambia mke wako Mama Bravo.
Mama Bravin,
Eh?
mimi nakupenda na bado uko kwa akilini mwangu, uko kwa damu yangu tu, bado tu mimi nakufikirianga tu, ndio maana nikachukua patanisho.
Haujapata mwingine.
Sasa Sijapata mwingine, wako wengi lakini sina ile macho tamaa, mi bado tunakufikirianga.
Okay, sawa basi.
Sasa mimi nakupenda sana, urudi tu tuendelee na maisha kama kawaida na tusonge mbele.
Okay, Mama Bravin, maneno matamu ambayo ungependa kuambia mume wako kabla aje kutembelea huko nyumbani.
Eh? Eh?
Mwambie maneno matamu, si yeye alishakwambia nakutaka na kuhitaji.
Eh, bado hata mimi namuhitaji na nampenda tu sana.
Mwambie yuko kwa line Bwana Leonard ABCD, hebu mwambie.
Eh? Eh, Baba Bravin.
Yes.
Bado mimi nakupenda tu sana.
Thank you.
Mm.
Okay, kwa hivyo kazi kwako Leonard.
Yes, Bwana Ghost.
Pata wazee, uende nyumbani, uongee na mke wako, uongee na wazazi wake, alafu mara moja mtarudi pamoja, sawa?
Haya, asante Bwana Ghost. Na Gidi aliendaje?
Gidi yuko Amerika, tuonane ndugu yangu, uwe na